Kufuatia mvua ya mawe iliyoambatana na upepo mkali ambayo ilinyesha katika vijiji vya Nsaguzi A na Ikonola katika kata ya Isikizya wilaya ya Uyui mkoani Tabora na kuharibu zaidi ya ekari 780 za mazao ya chakula na biashara, waathirika wa mvua hiyo wameomba kupatiwa msaada wa chakula ili waweze kujikimu. Mwanahabari wetu Upendo Salu anaarifu zaidi.
Mvua hiyo ya mawe iliyonyesha kwa takribani saa 2 imezua hali ya sitofahamu katika vijiji vya Nsaguzi A na Ikonola ambapo hekta 444 za mahindi zimeharibiwa, hekta 149 za tumbaku, hekta 89 za karanga na hekta 97 za mihogo.
Ambayo ilikuwa imenyesha hii mvua ambayo ilikuwa imeambatana na mawe ambayo ilikuwa ni hatari sana. Dakika 15 mawe yanaanguka tu, maji hamna. Yaani mvua ilikuwa kubwa sana, mpaka sasa hivi sisi tumeathirika sana.
Nimepokea kwa masikitiko sana, maana sisi tumepata na hii janga kama hili, mahindi yameharibika, tumbaku tumekoswa. Tunaomba msaada utusaidie.
Katika janga hili kaya zaidi ya 124 zimeathirika kama ambavyo diwani wa kata ya Isikizya Ali Mtelela na afisa mtendaji wa kijiji cha Ilola Nsimba Maria Maganga wanavyoeleza.
Na mpaka kufikia sasa hali yao ni ngumu, ni ngumu kweli. Hawana hata mboga, misusa imeharibika, majani ya matembele, nikiwa na maana matembele hakuna, yani mboga za majani hakuna.
Kutokana na uharibifu huu wa malengo ya mavuno kwa wananchi hawa hayatafikia. Hivyo tunaomba msaada wa chakula kwa ajili ya walioharibikiwa na mazao yao.
Almas Maige ni mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini, amefika kujionea uharibifu huo na kutoa msaada wa maharage kwa ajili ya mboga na pesa kwa ajili ya kujikimu shilingi 50,000 kwa kila kaya iliyoathirika.
Niwapeni pole sana. Serikali na wao pia wanajituma, wanajifungasha, watakuja. Mimi nimekuja mbele kabisa kama msaada wa kwanza.
Ni hali ya kusikitisha kwa wakulima wa eneo hili, wengi wao wamepoteza matumaini kutokana na mvua iliyonyesha na kuteketeza mazao yao. Nikiripoti kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.